Maono yetu kama NACADA ni kushirikisha taasisi mbalimbali katika kupambana na matumizi ya pombe na dawa za kulevya nchini. Na viongozi wa kidini ni washika dau muhimu katika kupambana na matumizi ya pombe na dawa za kulevya hapa nchini. Ndio manake mchana wa leo tumejiunga na dhehebu hili la kanisa la AIC kwa kikao hiki cha kina mama ili kuwahamasisha kuhusu athari zinazotokana na matumizi ya pombe na dawa za kulevya, ili kwa pamoja tuweze kuwaokoa watu wetu, kwa sababu tujuavyo sote matumizi ya pombe na dawa za kulevya inahatarisha maisha. NACADA tuko na sera ambazo zinalenga familia, sera ambazo zinalenga mashule, sera ambazo zinalenga sehemu au maeneo ya kazi na jamii kwa jumla. Na tujuavyo viongozi wa kidini wana ushawishi mkubwa na waumini wengi kabisa. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja tunaweza kuongea lugha moja ya kujiepusha na matumizi ya pombe na dawa za kulevya.
Kazi ambayo NACADA wanafanya ni kazi nzuri na ni kazi ambayo kama kanisa pia tunawaunga mkono kwa kazi ambayo wanafanya. Kama kanisa wakati mwingi tumekuwa tukifunza watu haya mambo ya ulevi, mambo ya madawa za kulevya, na tuko tayari kushikana na NACADA tusaidiane pamoja. Tuna mashule yetu mengi ambayo tuna machaplains na tutapanga ili tuwaite wakuwe na nafasi na wachungaji wetu ambao wanafanya na mashule, kwa maana najua kwamba mashule ni njia moja ambapo mahali madawa yanapitia. Kama kanisa pia tutapanga mikutano katika vikundi mbalimbali vya wamama, vya wazee, ili pia tuwapee nafasi, tuje tupate nafasi pamoja ya wao kupeana mafunzo ili tusaidie watu wetu. Hasa vijijini tunajua kwamba watu wengi wamepotea, na inapofika Disemba kama hii tuna sherehe nyingi na watu wengi wanapotoshwa, lakini wakipata mafunzo itasaidia kubadilisha mambo mengi.
Tupate kuwasiliana hata na mashule zetu, tuwasiliane na makanisa, tuone jinsi vile tunaweza kusaidia vijana wetu.
Kakimwa na chepkametinyu karon keng'ololchinikei kelechini kot nekikonin Jehova, mane kocham nekikonin Jehova, atebet nekikonin Jehova, ko kikonin Jehova mane kochanganotok amu kikere kole imuchi.
Kwa hakika tunalia kama wamama, watoto wetu wamepotea, wengi sana wamepotea kwa sababu ya ulevi, na imekuwa ni changamoto sana haswa kwa wamama
Ndakikakikochekei kimokomuchi, lakini kikiker kityo kele yamegei ak bo chepkasi, yamegei ak bo cheprono, kekonin koyamgei kounotok. Bwana Yesu asifiwe.
na wazazi wote wanalia.
Yaani mahali uliko mama, Mungu ako na sababu na cheune kokonin Jehova kounotok, makere sikobit iimgei amune.
Wito wangu kwa serikali ni kwamba serikali wachukue nafasi kubwa, waone kwamba jinsi vile watakavyosaidia vijana, kwa sababu kwa hakika serikali wasipochukua hatua, vijana wetu wamepotea, na siku za usoni hatutakuwa na generation.
Mwochi Jehova kongoi every day you wake up in the morning ak imwochi Mungu ilechi kongoi Jehova amu imie. Kongoi Jehova amu konyu nekikono. Kongoi Jehova amu lagokchuk chekikono. It doesn't matter what other people will say about them, lakini tinye Jehova amune. Alikupeleka mahali pale akiwa na kusudi.
Naomba sana serikali, tunaomba kabisa kama wamama, kwa niaba ya wamama wote, serikali tunalia ya kwamba mchukue hatua, kama inawezekana wafunge kabisa.
Mama, hiyo kanisa ambayo Mungu alikupea. Yuno ngap kebe kaniset age sikwong ilechigei ako kanisa ikai anane. Wani watu wanasosana, watu wanapigana, watu wako na mambo mengi, ibilechigei ngukaikai awo kaniseni ngamwaun kas.
Kwanza hii mambo ya wines and spirits ndio imemaliza vijana wetu, na tunalia kama.
143. So yat mapema.
1903.
Area ini Kobujoi, kainet ne naat.
Ko kingetoi Nandi koba. Guest speaker, chepyosok ko 9.
Sikiberurok. Bishop, karibu.
Mbali na tulipoongea na viongozi wao, ilikuwa tuwapangie mikutano mbalimbali, lakini kwa